Angalia mtu kama Raphael Tuju. Tuju alipigwa na Raila Odinga kwa sababu alisupport maendeleo ya Kibaki. Akaitwa msaliti. Alikuwa anasaliti nani? Hiyo tunajiuliza. Raphael Tuju leo hii karibu miaka 20 ukienda Rarieda constituency utapata yale Raphael Tuju alitenda maendeleo.
Kayole oye! Kayole oye! Mtoto mtoto ni mama yako. Haya, security nisikie.
Tuju akaleta mobile clinic, akaleta maji, akajenga barabara, akajenga hospitali.
Sasa nyinyi mko hapo, kwanza tuongee laini zingine ziko hapo
Wakati kufanya maandamano huko, kwa sababu wanazoea maandamano, wakang'oa mobile clinic. Ujinga ama sio jinga? Kwa sababu mtu anakuambia ati ni msaliti. Alisaliti nani? Mama yake ama mama ya nani?
10 hapo.
Sisi kama Wakenya, sisi kama watetezi, langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta.
Haya, mnasema ni laini we nyinyi hapa, naomba usigawe unga tena hapa.
Lazima tukubaliane na hii siasa ya Kenya.
Hapo kuna shida.
Hii ninaomba marafiki zangu kutoka Luo Nyanza.
Wewe huyu hapa security, rudisha unga.
Ninarudia tena, narudia ya mara ya pili. Ninawaomba mazee, msipochanuka mtakuwa tools ya mtu mmoja.
Haya, waliopewa unga naomba watoke. Mmepewa unga kwanza.
Hii ninarudia.
Usisongee. Wewe hujapata unga, simamia hapo ili tujue watu wako wapi.
Unapiga kelele, kisungu mingi, kamba ni hakuna.
Utapata ukija mbele ya upewi.
Mandugu zangu wapiga kura kutoka Luo Nyanza, tubadilishe system ya uongozi.
Kwanza tuondoe wale aliye mbele yako amepata, mwambie aondoke. Useme mwambie ondoka. Security funga hapo.
Tubadilishe system ya uongozi.
Ukienda usirudi.
Leo hii tunaambiwa Gachagua aondolewe. Gachagua amefanya makosa gani? Ni makosa gani Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua amefanya?
Ukipewa mpaka nyumbani. Wewe pita haraka haraka.
Ni makosa gani Mheshimiwa Deputy President amefanya?
Ukule ugali kesho utuambie matokeo.
Lazima tukubalie kwamba mambo ya siasa ya conmanship, utapeli, uwalaghai lazima tukomeshe na iishe hapa Kenya.
Haya, unga iliyobaki. Unga iliyobaki naomba ugaie hii laini hapa. Niangalie mimi.
Unapata tunang'ang'ana na mtu, huyu mtu anataka kuwa president.
Niangalie. Unagaiwa ukipita hivi. We, hii laini tuiondoe hii laini.
Akishashindwa porojo mingi anakuja kuingia.
Tunapita tukipata unga. Akipita aende.
Bwana, mahali imefika lazima tuweke sema ukweli. Hatutatudanganywa kwamba Gachagua ni mhalifu. Wahalifu ndio wameingia serikali. So wahalifu wanataka kupora wananchi.
Hii si mgawe.
Hao wahalifu, angalieni Sonko.
Security, usigawe hapo.
Kenya inafanyiwa Gachagua ndio inafanyiwa Sonko.
Rudisha unga hapo.
Sonko walikuwa wanataka kuiba Nairobi na Sonko. Sonko akakataa.
Kwanza tutoe hapo.
Sonko akatolewa kwa ofisi. So hiyo system ndio wanataka kurudisha. Ya kwamba wakati wanapora nchi wa kuongea, wewe unawekwa pembeni. Bwana, hatutakubali.
Haya, pita hapo.
Hatutakubali. System mliomfanyia Sonko ndio wanataka kuleta, hatutakubali.
Usirudi kwa watu. Usikubali mtu arudi kwa watu. Akipita nyuma namwambia ondoka.
Tunasema hivi kama wananchi, kama Rais William Ruto hako na utu na hako na roho
Haya, security mko wengi hapa. Hapa watu wengi sana.
ya binadamu, ashughulikie wale wagonjwa ambao wanakufa kwa sababu hawana NHIF.
Naomba security mkae mbele ya mtu mwangalie. Mnaalikwa taratibu na nyinyi security.
Kama Rais William Ruto yeye ni kiongozi ambaye ako na utu, ashughulikie wale wanafunzi zaidi ya 14,000 ambao wameshindwa kuingia university.
Kaa mbele ya laini. Kaa mbele sana. Sasa security
Si masuala ya Gachagua.
nenda kwa laini.
Gachagua si first priority kwa wananchi. Mwananchi anataka maendeleo. Mwananchi anataka kuona barabara. Mwananchi anataka pesa ya miradi. Mwananchi anataka kushughulikia masuala ya karo ya shule. Cha ajabu ya Kenya ya kwamba leo hii tunaelekea katika kwenye wakati wa mtihani darasa la 8 na mambo ya form 4. Unapata ya kwamba hata pesa capitation ya education haipo, Ruto hajatuma.
Naomba ondoka.
Then mtu anakuambia kwamba sasa Gachagua impichwe. Narudia tena, wale wabunge 280 malaya ya Koinange.
Watano.
Mbona sidanganye?
Watano wazuri
Rudia tena. Ukweli, usiwaambie ukweli.
Wao ni malaya ya Koinange.
Hawa.
Itakuwaje leo hii tunaenda kufanya exam, watoto wetu wanaelekea kufanya mtihani, lakini capitation ya education, pesa ya kufadhili elimu haiko. Tena hao wanyangarika wanakaa wanaenda kukaa kwa parliament, wanatuambia sasa Gachagua aende. Gachagua aende na pesa ya education na hamujakaa kutengeneza kufanya ya tume kwenye mashule. Ndugu yangu, mahali imefika, lazima tuambie hawa wabunge ukweli. Kama capitation ya education au wabunge hawajashughulikia, lakini wako na upesi ya kushughulikia Gachagua kwa sababu wameongwa na state.
Haya, tuache hapo
Hiyo hatuwezi kubali. Then kijana kama mimi Bea anakuja kutuambia hatunajua Babu Owino alifanya makosa kama hakuenda kwa parliament, anaenda fanya mama yako kwa parliament.
hapa sasa. Hao wamama wote. Haya, simamia laini moja.
Mkenya mwenzangu, elimu ni kitu msingi kwa mtoto. Kama mbunge hawezi kaa katika kwenye parliament kujadili masuala ya capitation ya education, capitation ya education.
Naomba 15.
Tena hao wajinga wanakuambia Gachagua must go na anaenda kwa mama yao. Ndugu yangu Mkenya, kuna wabunge ambao nataka wabunge wa Jaluo.
Bwana, sijui tulirogwa wapi bwana. Wajaluo sijui walirogwa wapi. Sijui tulirogwa wapi.
Wako
Sijui tulirogwa wapi. The people are useless.
Chukua ukienda.
Wana kama bendera, upepo, hivyo left right left, wapi?
Tuendelee.
Angalia mtu kama Raphael Tuju. Tuju alipigwa na Raila Odinga kwa sababu alisupport maendeleo ya Kibaki. Akaitwa msaliti. Alikuwa anasaliti nani? Hiyo tunajiuliza. Raphael Tuju leo hii karibu miaka 20 ukienda Rarieda constituency utapata yale Raphael Tuju alitenda maendeleo.
Kayole oye. Kayole oye. Ah, mtoto mtoto ni mama yako. Haya, security nisikie.
Tuju akaleta mobile clinic, akaleta maji, akajenga barabara, akajenga hospitali.
Sasa nyinyi mko hapo, wacha nione laini zingine ziko hapo sasa.
Wakati kufanya maandamano huko, kwa sababu wanazoea maandamano, wakang'oa mobile clinic. Ujinga ama sio ujinga?
Eh?
Kwa sababu mtu anakuambia ati ni msaliti.
Kayole wapi?
Alisaliti nani? Mama yake ama mama ya nani?
Haya, tupatie watu 10 hapo wakiondoka.
Bwana Mkenya, mpiga kura kutoka Luo Nyanza, ninaomba huwa kila siku nikiongea natoa example na Raphael Tuju.
Waondoke hapo.
Hadi leo hii Tuju anakumbukwa na atazidi kukumbukwa. Hakuna mbunge yoyote kutoka Luo Nyanza. Hata Raila Odinga Tuju amemshinda mara milioni 1 ta maendeleo.
Eh, hawa.
Angalia Lang'ata, angalia Kibera, bado sewage inapita kwa milango ya watu.
Acha ukweli.
Enda Rarieda, angalia vile Raphael Tuju alifanya kazi. Then utataka compare giza na nini na mwangaza. Ndugu yangu, hakuna kijao wanafanya. Wao wanafanya kila bora wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi gani? Bwana, nataka kuambia hivi. Wapiga kura kutoka Luo Nyanza, sina chuki na Wajaluo wenzangu, lakini wakati imefika tuseme ukweli na wazi kulingana wale wabunge ambao wamechaguliwa. Mtu anakuambia atipiga suit, kwani unakula ODM?
Eh, hawa.
Sasa wameenda Mombasa, wameenda kujadili nini? Pesa ya Ruto. Ndio waenda upewe on Tuesday kwa Senate. Hiyo ndio kitu wameitiwa, hakuna kitu kingine.
Haya, tusimamishe hapa security.
Sasa wameenda Mombasa, wameenda kujadili nini?
Hiyo laini inatosha.
Pesa ya Ketraco wameshakula.
Haya, sikia sasa.
Around 600 billion ambayo Ketraco wamenunua nayo.
Weka unga hapo, usipeleke mbali.
Adani wamenunua Ketraco.
Sasa ninahitaji turudi kule Muluku.
Hiyo pesa wewe unaenda kupata wapi? Ndio wameendea Mombasa kuogelea. Then wewe kama hapa Kenya, narudia, hapa Kenya ndio ukienda Luo Nyanza utapata mahali hata sitima hajai kanyaga.
Kwanza hizi zikae hapa.
Ati Raila Odinga amekuwa waziri wa energy.
Walipata? Walipata?
Ochilo yako energy.
Tupate hizi hapo kwanza.
Tumekuja na intellectual James Wandayi. Hao ni waziri wangapi?
Haki nyinyi watu.
Kwa kawi.
Hamtaki tuende pale.
Sasa Wandayi atapeleka. Kama Raila Odinga ndiye alikuwa hapa na ameshindwa.
Haya, ngoja nikuonyeshe vile tutafanya.
Ochilo hapa amekuwa ameshindwa. Yeye Wandayi atapeleka. Then
Eh, hawa.
Hapa.
unakaa hapa unasema yuko kwa serikali ya mama yenu.
Kwanza mpite.
Eh, hawa.
Ama kwa serikali, nyinyi ni caretaker.
Haya, ngoja kwanza nichukue watu 20 hapa wapite hapa.
Wakati imefika, angalia mbele.
Alafu security tuko na 20 na pamoja, tukaende hapo.
Chagua mbunge independent. Kama ODM ni mbaya, chagua mbunge independent.
20 kwanza wapite. Usipatie watoto.
Chagua governor independent. Chagua senator independent. Chagua women rep independent. Ili tukue na maendeleo. Tuache mambo ya mtu ambaye anatuambia left ni left.
Sasa nyinyi kwa sababu mna fujo, nitazuia.
Angalia Migori County 2017. Peter Masara alinyang'anywa ticket na ODM.
Ninaomba uondoe fujo ili tuende polepole.
Akasimama independent. Aliosha mtu wa ODM na jik. Saa 12 arudi kwa ofisi.
Waonyeshe jina.
2022 Mukora, Buroka, Muizi, Junet Mohamed
Twende.
Eh, hawa.
akachukua ticket akapea Derita Gati. Tukamuosha saa 12 na Fatuma Network.
Kila mmoja akienda.
So sisi tumejipanga Migori, ukileta kichwa tunakwambia bro, kanyaga ukienda.
Pewa pita, unapita tu.
So imefika wakati sisi kama wananchi ambao tunatoka Luoland tubadilike system ya kupiga kura. Mtu asikudanganye ati mtu amesema. Amesema kwa manufaa yake, si kwako.
Unapewa ukipita.
Wakati unakufa ni aibu.
Usipatie watoto.
Katiba yani kaunti 47, Migori County ambapo kiongozi ama governor wa chama cha ODM ndiye anakatiwa stima kwenye hospitali na ofisi zote ya serikali.
Haya, security naomba uzuie hapo sasa. 20 wamepita. Naomba utulie hapo kwanza.
Alafu anakuja kwa mimi anasema unajua ati government ndio wamechelewa kutupa pesa.
Tulia hapo kabisa. Naomba utulie kabisa. Naomba hiyo unga hapo tupigane tena, security mkae hapo, msogee hapo.
Hiyo pesa yote mmeiba miaka 2, mmeiba kupeleka wapi? Kama kusafiri ametumia 184 million kusafiri kwa
Sasa tunarudi hapa.
Eh, hawa.
mwezi tatu. Sasa ya kulipa 49 million ya Kenya Power hana.
Si ndio? Wapi?
Ya kusafiri kwa sababu wanaenda kuiba wako nayo.
Tunakuja huko sasa.
My friend, wapiga kura kutoka Luo Nyanza, msipochanuka umaskini miaka 200 mtakuwa nyinyi mnang'oa reli, kuchoma barabara na kupiga kelele na watu wanatajirika.
Haya, tunakuja hapa sasa. Sawa. Haya, wapatie hao wazee.
Na maandamano.
Asanteni sana.